Mtazamaji wa Wasafi Media, mimi ni Rashid Ali na ripoti nikiwa visiwani Zanzibar. Eneo nililosimama ni eneo maarufu hapa maeneo ya Kisonge katikati ya jiji la Zanzibar. Nyuma yangu nimezungukwa na majengo maarufu sana ambayo majengo haya yalijengwa na rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abedi Amani Karume kwa lengo la kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa anaishi katika mazingira yaliyokuwa bora. Leo hii tumepata nafasi na tutamsikia mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba ili aweze kutueleza juu ya mikakati yao katika kuhakikisha kwamba wanaboresha nyumba hizi ambazo zipo chini ya shirika la nyumba visiwani Zanzibar.
Naitwa Mwanaisha Ali Saidi, ni mkurugenzi mkuu Shirika la Nyumba Zanzibar. Shirika la Nyumba Zanzibar lina jumla ya nyumba 2020. Hizi ni Unguja na Pemba. Nyumba hizi ni mchanganyiko wa nyumba za maendeleo. Kwa upande wa Unguja tuna nyumba za Michenzani, Kikwajuni, kwa Mchina na Kilimani. Na upande wa Pemba nyumba za maendeleo zipo Mtemani, Wete, Madungu, Chake Chake na Micheweni, na pia zipo nyumba za maendeleo Kengeja, lakini hizi zote hazimilikiwi na shirika la nyumba. Pia tuna nyumba Mji Mkongwe, tuna nyumba za vijiji kwa upande wa Zanzibar. Kwa upande wa Pemba pia tuna nyumba ziko Wete kunaitwa Police Line, na pia tuna nyumba za vijiji ziko nje kama Maziwa Ng'ombe na sehemu nyingine mbalimbali. Katika zoezi la Kumekucha, kabla tujaanza zoezi la Kumekucha mwezi Julai tarehe 14, tulikuwa tuna wadaiwa sugu 1529 kwa upande wa Unguja, na tulikuwa na wadaiwa sugu 479 kwa upande wa Pemba. Na mpaka sasa zoezi la Kumekucha, nikisema Kumekucha hii ni almaarufu, lakini huyu ni dalali wa mahakama, la jina lake la biashara ndo anaitwa Kumekucha. Tukisema tu zoezi la Kumekucha tunamaanisha kama watoa wadaiwa sugu wa shirika la nyumba ambao ndo hao niliowataja walikuwa 1529 kwa Unguja na 420 na 479 kwa Pemba. Mpaka sasa zoezi hili tumetekeleza tu kwa upande wa Unguja, Pemba hatujaanza kuwatoa, lakini wameshapewa notice ya kujitayarisha iwapo ya hawatolipa ndani ya siku 30, Kumekucha anaweza kutumika kwa upande wa Pemba pia. Wakati tumeanza zoezi hili huo mwezi Julai, lakini kuna hatua zilianza, walipewa indhari wa wadaiwa hawa kuanzia Januari ya siku 30, yani notice ya kuambia jamani, mnatakiwa mlipe ndani ya madeni yenu ndani ya siku 30, usipofanya hivyo shirika linakuja kutoa. Baadaye ikatolewa indhari nyingine Mei, hao wote ni kwa upande wa Unguja tu. Mei, mwezi Mei wakawapa tena notice ya siku 30 ya kufahamisha kama msipolipa madeni yenu ndani ya siku 30 tunaweza kuwatoa kwa nguvu na kuvunja mkataba. Na hii ni kwa mujibu wa taratibu za sheria ya nyumba ya mwaka 2014 kifungu namba 34 kinaruhusu shirika la nyumba kuwatoa ndani ya majumba yao wadaiwa sugu, lakini wao wamepewa notice ya siku 30. Kwa hiyo walipewa hizo notice mbili, Januari na Mei. Na wakati inatolewa hiyo notice kulikuwa kuna jumla ya deni Unguja na Pemba bilioni 2.5. Wakati tunaanza notice ya Mei bilioni 2.500,000 jumla ya deni lote ambalo shirika linadai kwa wapangaji wake Unguja na Pemba. Lakini tulivyoanza tarehe 14 hiyo hiyo Julai tukafanikiwa kukusanya bilioni 1.02, na wapangaji waliopelekwa tulianza kwa awamu ya kwanza tulianza na wapangaji 53 kwa Unguja tu. Hiyo napenda kusisitiza mpaka sasa ni kwa Unguja tu. Kwa awamu ya kwanza walipelekwa wapangaji 53 ambao wengi walifanikiwa kulipa, hawakufanikiwa kutolewa na Kumekucha. Waliofanikiwa kutolewa au tuliofanikiwa kuwatoa ambao walishindwa kabisa kutetea nyumba zao na kulipa madeni yao walikuwa 13 tu. Kwa hiyo wapangaji 40 hawakutolewa.
Kwa hiyo hizo bilioni 1.2 ndo tulizozikusanya kwa wapangaji hao 53, na wengine wakahamasika kuja kulipa baada ya kuona wenzi wao wanatolewa hawa wa 13, hawa wapangaji 13. Baadaye tukaendelea tena na awamu ya pili ya kuwatoa katika majumba, ambazo zoezi hilo lilianza tarehe 9 mwezi wa 8 na linamalizika tarehe 26 mwezi wa 8. Hawa wapangaji 30 tu wamepelekwa, lakini mpaka sasa tunavyoongea wapangaji watatu tu ndio wametolewa. Na tulilipeleka deni au tulikuwa na deni la hawa wapangaji 30 jumla ya shilingi milioni 136.1 wakati tunaanza hilo zoezi, lakini mpaka sasa tunazungumza milioni 93.3 zimeshalipwa, sawa na asilimia 68.8 ya deni lote. Kati yetu ni endelevu na tuna mpango wa matengenezo kwa miaka 5 ya shirika kutengeneza hizi nyumba kwa upande kwa awamu na kwa mujibu wa taratibu zilizojipangia. Changamoto kubwa ilikuwa hizi nyumba unaona mpaka zimeharibika, ziko changamoto nyingi. Kuna changamoto za kifedha, kuna changamoto za matumizi na kuna changamoto za wapangaji wenyewe jinsi wanavyozitumia. Kwa hiyo mpaka sasa tunapambana kwanza kupata fedha ili tutengeneze hizi nyumba, kwa sababu nyumba ni nyingi, fedha kidogo. Kwa hiyo la kwanza kwanza tunakusanya fedha, alafu tutengeneze nyumba kwa kiasi kikubwa. Mpaka sasa shirika limefanikiwa kutengeneza nyumba mbalimbali za Unguja na Pemba. Mfano kuna matengenezo pale yanaendelea block number 1 Michenzani, ambao ngazi mbili zimeshakamilika. Alafu inakuja ngazi ya tatu nayo inataka kutengenezwa hivi karibuni. Pia tumetengeneza jengo la Mnadani maarufu Darajani, inaitwa Mnadani. Lile lina phase 1 na phase 2. Phase 1 ndio imeanza, alafu tunatarajia tena kuendelea na phase 2. Kuna jengo moja liko Gizenga, Mji Mkongwe, limeshakamilika. Lilikuwa pia limebomoka bovu kabisa, limetengenezwa, limenyanyuka. Kwa upande wa Pemba pia tunaenda kutengeneza Kilimatinde. Jengo moja letu pale liko Kilimatinde limekatika nusu. Tunaenda kulitengeneza na karibuni itaanza matengenezo yake. Na kuna majumba ya madungu, yani majumba ya maendeleo yameshatengenezwa yote, mabloki matatu, bado bloki moja ambalo linaenda kumalizwa ambalo la mwisho. Alafu tunahamia tena Mtemani Wete, tunatengeneza hivyo kidogo kidogo mpaka tutafika mbali na tutayatengeneza yote kadri fedha zinavyopatikana. Ilikuwa hayawezi kutengenezeka kwa sababu fedha ilikuwa hamna, watu walikuwa hawalipi kodi. Kwa kuwa unaona wanasema wanakaa lakini watu watengenezei, nao walikuwa wanakaa tu hawalipi kodi. Pasenti ndogo sana ilikuwa wanalipa, kwa ilikuwa haitoshi kwa sababu na kodi yenyewe ilikuwa ndogo. Kwa hiyo ukishakupeleka kwenye matumizi mengine na majengo yamebomoka sana, unataka ukarabati wake unahitaji fedha nyingi za kutosha. Lakini sasa hivi tumejipanga vizuri, tunaenda kutengeneza, spidi ya kutengeneza itaongezeka kutokana na kipato nacho kimeongezeka. Taarifa tu tuna mpango wa kuongeza kodi kwa sababu kodi ni ndogo sana. Ukitizama watu pale ambao sio waaminifu wapo kwenye majumba yetu, sisi mfano Michenzani tunakodisha 50,000, wao wanakodisha mpaka 200,000 na mtu anaweza. Kwa hiyo hamna nyumba sasa hivi ya vyumba viwili ikakodishwa 50,000. Vyumba viwili, ukumbi, choo, hamna. Vyumba vitatu 75,000, hamna. Kwa hiyo wanaweza, kwa sababu sisi tuko nyuma sana kwa kodi. Hata nyumba tu ya kawaida chumba kimoja ni 50,000, wakati sisi nyumba nzima ndio 50,000. Kwa hiyo watu wengi wanakodi nyumba zaidi ya hicho, tukiongeza na tunatumai wataweza. Wito wangu kwa wananchi na wapangaji ni kuzitunza hizi nyumba. Nyumba zinatumika vibaya. Matengenezo mengi yanayofanywa ni ya kuharibu nyumba. Nyumba zimejengwa kwa uasili wake, watu wanabadilisha, watu wanaweka vitu ambavyo sio stahiki katika zile nyumba, wanatumia vibaya. Na majumba yetu kama hasa Michenzani, kwa Kikwajuni, kwa Unguja, wanatumia kuvuta bangi, kufanya madanguro, kutumia maloji. Sio sahihi, sio lengo la hizi nyumba. Na hata tukisema tunaenzi mapinduzi, akisikia huyo mwenyewe alioanzisha hayo mapinduzi, nafikiri hata hatakuwa radhi, tutakosa radhi za baba yetu ambaye alituwekea hicho kitu kizuri. Watu watumie nyumba katika matumizi sahihi. Jengine nalotaka kuwaasa sana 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 wapangaji kwenye nyumba zetu hizi, walipe kodi. Kulipa kodi kwa hiari bila shuruti. Hatutaki kusokotana, kugombana, kuvutana, kwa sababu kila mtu ana wajibu na haki zake.
Yeye haki yake ni kupewa nyumba na wajibu wake ni kulipa kodi. Kwa hiyo alipe kodi.